Inakuwaje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Paula kafurahi sana, kafurahi sana, kafurahi sana kwa kitu ambacho ameweza kufanyiwa na mama yake leo katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kiukweli Paula anazidi kufurahi sana na kuona anapendwa mno na kuonekana anapendwa mno na mama yake. Unaona bwana. Na by the way, mama yake lazima ampende kwa sababu ni ndo jicho lake, mboni yake, moyo wake, mtoto mmoja tu. Watu wanasema kwamba nitakulinda, nitakutunza kama mboni ya jicho langu. Kwa wale ambao wana mtoto mmoja nadhani kauli wanaijua sana. Nitakulinda, nitakutunza kama mboni ya jicho langu. We kama hujabarikiwa watoto wengi basi kauli nadhani utakuwa unaifahamu. So Paula, kama nilivyokwisha kukuletea habari kwamba bwana ameweza kusurpriseiwa na mama yake kwa kuwekewa bango au billboard maeneo ya Mnazi Mmoja. Unaona bwana, ndo huko amewekwa kwenye billboard na mama yake katika siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So Paula bwana ameona asichukulie poa, hilo. Amekuja na kumshukuru sana mama yake kwa kuposti video akiwa anafurahi kweli kweli, akiwa anafurahi kweli kweli, furaha kama yote, machozi anamtoka mtoto wa watu, machozi anamdondoka mtoto wa watu, anafurahi mno, anafurahi mno. Nadhani tuangalie hapo video alafu tuangalie ameandika nini, kwa sababu pia amemwandikia hapa maneno mazito mama yake kwa kuweka emoji ya love, akaweka emoji ya kulia sana. Kwa hiyo inavyoonekana ni kitu ambacho kimetoka ndani ya moyo wake. Hiki kitu ambacho amefanyiwa na mama yake imebaki kama historia kwake. Tuangalie jamani hapo video.
Guys, I'm speechless. Thank you, Mom. Guys, I love my mom. Guys, I'm speechless. Thank you, Mom. Guys, I love my mom.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Paula akaja tu akasema nyie, nyie, nyie jamani, jamani nyie. Anasema mna mama kama wangu jamani, mna mama kama wangu jamani. Akaweka emoji ya kulia, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kulia. Anasema nyie jamani nyie, akamtagi pale Kajala Masanja. Naona bwana. So anasema nyie, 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 nyie jamani, mna mama kama wangu, mna mama kama wangu jamani nyie. Anasema nyie jamani nyie, akamtagi pale Kajala Masanja. So kiukweli Paula kuonekana amemjibu hivyo mama yake. Watu wengi wameweza kufurahishwa na hicho kitu, kuona kwamba mtoto amefurahi sana kwa kitu ambacho ameweza kufanyiwa na mama yake. Japokuwa watu wanasema ni pesa inatoka kwa Harmonize, sijui mara nini mara nini, lakini ndo hivyo. Kajala kwa vile ndo kafanya, basi mtoto anamshukuru Kajala Masanja, hamshukuru Harmonize. Kwa sababu yeye anaona bwana, mimi ni mama ndo amenifanyia na sio babangu wa kambo. Unaona bwana. So comment za watu ni nyingi sana. Kila mmoja amejaribu kufunguka lake. Huyu hapa akaja akasema kwamba tafuta mke atakaye kwamba tafuta mke atakaye muishi hivi birthday mtoto wake, afu atembelee gari ulilomuhonga atembelee gari ulilomuhonga mama yake. Tafuta mke atakayemuishi hivi atakayemuishi hivi birthday mtoto wake, alafu atembelee gari ulilomuhonga mama yake. Okay, maana yake hapa anamzungumzia Harmonize moja kwa moja, au sio? Harmonize amepata mke ambaye amemuishi hivyo Paula.
Lakini vile vile PAULA anatembelea gari ambalo Harmonize alimuonga KAJALA Masanja. So tafuta, huyu anashauri tafuta mke wa hivyo pia. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni kazi ya mamako au ya Harmonize. Jamani nyie watu. Watu wanaona kama PAULA anakosea kusema bwana mama asante, mama nakupenda, mama asante kwa hii zawadi, wakati pesa imetoka kwa Harmonize. Pesa imetoka kwa Makonde. So hapa anasema kwamba ni kazi ya mamako au ni kazi ya Harmonize? Jamani ka. Lakini kama nilivyokuambia, ye PAULA anacho focus zaidi ni kwa yule ambaye amemfanyia hicho kitu. Amefanyiwa na KAJALA. Kwa hiyo hata kama pesa imetoka kwa Harmonize, yeye hajali hilo. Mwingine akaja akasema haki za Zamaradi Mketema, una mbingu yako special, umewaonesha watu jinsi ya kutumia pesa bwana. Yeah, of course. Kwamba Zamaradi ameonesha watu njia au jinsi ya kutumia pesa. Huyu akaja akaweka emoji ya love. Malkia Maria, anajiita Malkia Mariam akaja akaweka emoji ya love. Au mwingine akaja anajiita Anaji akaja akasema Konde huyo amefanya yake. Anasema Konde huyo amefanya yake. Huyu anajiita Lilitom _2_5_flow anasema ma celebrity wa Tanzania hutumia do zao vibaya sana. Wakiugua au kufiwa changia changia, pumbavu pumbavu bin pumbavu pumbavu tena. Kwamba mastaa Tanzania wanatumia do zao vibaya sana, lakini wakishaugua au wakifiwa changia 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 changia. Anasema pumbavu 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 bini pumbavu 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 pumbavu. Mwingine akaja akasema anajiita Precious Rightness. Anasema tuko busy kidogo huku na Nandy jamani, hatutaki usumbufu. Tuko kidogo busy na Nandy, hatutaki usumbufu. Anajiita Paulo, anajiita Paul Olenjeka. Anasema kwamba hiyo imetoka kwa Makonde. Mungu amlinde Makonde wa watu jamani. Huyu anajiita Riri Livin akaja akamjibu Paulo akamwambia kwamba umeona Paul akaja akasema yes I see it. Da. Anasema ila ndo alichokuwa anakitafuta jamaa before. Harmonize ndo alichokuwa anakitafuta before. Kupata mama na mtoto ambao anapiga hela zake kinoma noma. Lakini ndo hivyo, anasema ukipenda boga penda na ua lake. Usipopenda boga basi hata ua lake usilipende, na usipopenda ua basi hata boga usilipende. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.